Nisikilize, yule baba akaanza kuumia, furaha ikakosa, furaha ikakosa, kama itakavyokosa kwako kama hutamwamini Yesu. Utaiamini dini yako inayokudanganya kuombea wafu, eti mimi nitaombewa na mchungaji wangu nikifa, mimi nitaombewa na padri wangu nikifa, mimi nitaombewa na shemashi wangu nikifa. Unajidanganya, haipo na itakuwepo. Tengeneza njia yako mwenyewe, tengeneza kwa Yesu, tengeneza. Mateso yakaanza, akasema tena, Baba Ibrahimu, Baba Ibrahimu, mutume Lazaro, mutume Lazaro, mutume Lazaro aende, ninao watoto wangu, ninao ndugu watano, mwambie Lazaro, mwambie Lazaro. Analia kwa machozi, analia kwa machozi. Yule tajiri kitambi chake akikumsaidia, duka lake alikumsaidia, biashara yake akimsaidia, analia machozi. Alafu anakaambia kala ambako alikuwa na kadharau, akapata chakula. Unajua, unatakiwa unalinga kwa Yesu, unalinga kwa Yesu hata kama unakula mirenda, unalinga kwa Yesu. Hata kama unakula nini michembe, unalinga kwa Yesu. Hata kama ujara. Acha matajiri kwanza. Neno linasema Injili imekuja kwetu maskini ili tupate utajiri wa roho. Acha manabii wanaowadanganya pesa, pesa, pesa. Yule tajiri akaanza kunyenyekea tena kwa kale kabarikiwa, kale ka Lazaro, wakati kalikuwa katika furaha, akaanza kulia, e Baba Ibrahimu, Baba Ibrahimu, kaambia ako kajamaa kaende duniani, duniani, kakawaambie watoto wangu watubu, wasije huku niliko, maana ninaumia. Tunazihubiri Injili, mnatuona sisi hatuna kazi. Alafu Ibrahimu akasema hata wakitoka huku wafu hawawezi kuwakubali hao watu, ila wapo wawili, wapo Musa na manabii. Maana yake nini? Maana yake nini? Sisi ndio wapatanishi wa Mungu na watu wake. Hauwezi ukamwona Mungu pasipo watumishi wake. Hauwezi ukawa mganga mkuu pasipokuwa na mganga wako tena. Nisikilize, ukisoma Wakorintho wa pili mstari wa 5, Wakorintho wa pili 5 mstari wa 20 itakwambia sisi ni mawakili. Biblia inasema atakayenikana mbele ya mashahidi. Sisi ndo mashahidi wa Yesu, sisi ndo tutakaoshuhudia uliokoka, na yeye hatakukana siku hiyo, maana ulimkiri mbele ya umati wa watu, wala ukuogopa, na yeye hatakuogopa. Anasema atakukiri na yeye mbele za Baba yake. Nisikilize vizuri, nisikilize. Mnatudharau, tumekosa kazi. Kuna mwingine jana akawa anasema huyo jamaa amekosa kazi, situmpe kazi ya ujenzi. Amekosa kazi, hana kazi ya kufanya. Ni sawa, una kazi ya kufanya sawa. Hata yule tajiri na yeye alikuwa na magari, ila ipo siku kama utashindwa kuwa na Yesu hakuna utakalolifanya. Na ndio maana Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa nini aupende tena? Anaupenda kwa sababu baada ya mwanadamu kupokea Maneno kutoka kwa shetani, alikosa uzima. Yesu akaona kwamba hapana, nitakufa kwa ajili ya ndugu zangu, nitakufa kwa ajili ya yule mama, nitakufa kwa yule kijana, ili nimwondolee dhambi, na dhambi isiwemo tena, na magonjwa yasiwemo tena, wala kifo hakitakuwemo. Haleluya! Injili ni tamu. Injili imebeba upendo. Injili imebeba furaha. Hauna furaha kwenye ndoa yako kwa sababu hauna Mungu. Lakini kama ungekuwa na Mungu, ungekuwa na furaha. Simu yako tu kuitaka mwanaume hawezi. Ukifika nyumbani unaificha kwenye makochi. Dhambi, acha. Hiyo ni dhambi, acha. Mwanaume, acha kuficha simu yako. Ukifika unaiweka kwenye mfuko wa nyuma. Ukipigiwa unaenda maili 10. Hiyo ni dhambi. Ndoa ni paradiso. Ndoa ni paradiso ya dunia. Ni furaha. Una wanawake wanne. Una wanawake wanne na dini yako imekudanganya. Yesu alisema tangia Adamu ilikuwa ni mtu na mke, sio mtu na wake. Maana yake Mungu angeumba na mahawa wanne, ni mmoja. Ile kwa sababu ya dhambi ndio imekufanya kuwa na mahawara. Acha, yupo Yesu, upendo wa Yesu upo. Akasema amwaminie Yesu hatakufa, asiyemwamini ameshakwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwanae pekee. Wewe ambaye huna Yesu, maana yako ni mfu, kwa sababu hauna uzima. Hauna uzima. Hauna uzima. Lakini ukishiriki upendo wa Mungu pamoja nasi, uzima utauona. Leo hii unaishi kwa ruku. Unaishi kwa ruku kwa sababu ya dhambi. Unaishi kwa ruku kwa sababu ya dhambi. Na unaishi bila matumaini kwa sababu ya dhambi. Na mganga wako ukimtukana leo anaifunga biashara. Hiyo ni laana. Amelaniwa yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Lakini amebarikiwa, amebarikiwa aliyemkubali Mungu wa Yakobo.
George.
Ana baraka. Ndugu zangu, nisikilize.
Ndakaje? Ngoja
Mtu yoyote anapomwamini Yesu,
njoo kae hapa. Sawa. Umrekodi mtumishi na unatoa na bango lote na yeye akiwepo.
anapomwamini Yesu, huyo mtu huwa anaenda moja kwa moja peponi anapokufa.
Ikifikisha dakika 15 unaisave hapa, unaanza upya. Unabonyeza kwenye kekundu, inakuletea moja, inaanza 00, unamrekodi upya.
Mtu yoyote anapomwamini Yesu akifa hata leo hii anaenda moja kwa moja peponi, haendi tena kuzimu.
Ni kila dakika 15 unamrekodi. Haya, twende.
Daka nyingine, mwanamume mwanamke daka. Wakati Yesu akiwa msalabani, alipokufa akaliacha mwili kaburini, ile roho ikaenda kuzimu, ikafanya ufufuo. Wale watakatifu wote wakafufuliwa, na kule kuzimu pakabaki giza. Mtu yoyote sasa hivi anapokufa anaenda moja kwa moja. Mtu yoyote anapokufa katika dhambi ambaye hajamwamini Yesu anaenda moja kwa moja kuzimu, lakini yule aliyempokea Yesu anaenda peponi. Nisikilize, wakati Yesu akiwa pale msalabani, akiwa na wanyang'anyi wawili, mwingine alikiri, mwingine alitubu, mwingine alitubu, akasema, Yesu nikumbuke kwenye ufalme wako.
Anamwambia Yesu, nikumbuke kwenye ufalme wako. Inamaanisha mtu anapokufa katika Yesu, sasa hivi anaenda peponi, anaenda peponi moja kwa moja, maana Yesu ameenda kuiandaa, waenda kuiandaa makao. Nisikilize, yule mmoja alivyotubu akasema, nikumbuke Baba kwenye ufalme wako. Yesu akasema, Yesu akasema, Yesu akasema, kuanzia leo utakuwa nami peponi, utakuwa nami peponi, utakuwa nami peponi, sehemu yenye starehe, sehemu yenye faraja. Hebu tamani mwanaume kuingia katika faraja baada ya kuacha maisha haya, baada ya kuiaga dunia, baada ya kuchomoka kwenye mwili. Hebu tamani maisha ya furaha, itamani peponi, itamani peponi, peponi na Yesu, peponi na Yesu, kwa sababu alishinda mauti. Alikufundisha namna gani? Yeye ni mtakatifu, yeye ni mwema, yeye ni Mungu, full stop, hakuna mwingine tena. Hebu yatamani hayo, yatamani hayo, yatamani, tamani kuingia peponi, tamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu alipokufa, Biblia inasema makaburi ya watakatifu yakaanza kufunguka. Akina Ibrahimu, akina Elia, akina Elisha, akina Yakobo, wote wako peponi. Hata leo hii ukifa na Yesu unaenda peponi. Changamka, changamka. Yesu anakupenda sana. Yesu anakuhitaji sana. Yesu anakupenda, anakupenda. Maana sasa yuko kwenye kiti cha rehema, yuko kwenye kiti cha rehema. Yesu hakuja kuhukumu wanadamu, hakuja kuhukumu wanadamu, ila ikoje hukumu?
Ndiyo.
Kwa sababu umependa, hautaki kusikiliza neno la Mungu. Sasa sikiliza, Yesu akasema, nimekuja kwa waovu, nimekuja kwa waovu. Leo hii ukitubu na kumkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wako, siku utakapokufa peponi utaiona, utauona mji mtakatifu, utaiona furaha, huzuni haitakuweko tena. Maana Biblia inasema kwenye ule mji hakuna magonjwa tena, hakuna njaa, hakuna ukimwi, hakuna maparachichi. Maparachichi unakula kwa sababu una mwili, maembe unakula kwa sababu una mwili, lakini utavalishwa mwili isiyo ya kuharibika, kama yeye alivyo na mwili usio wa kuharibika. Mauti itakukataa, maana utafufuliwa. Mauti itakukataa, ndiyo litakapotimia lile neno lililonenwa na manabii. Kuwapi mauti kushinda kwako? Kuwapi mauti kushinda kwako? Tamani kufa katika Bwana, tamani sana.
Cheki muwapeleke nyumbani, sawa?
Hebu tamani.
Mwapeleke nyumbani cheki.
Umefanya dhambi nyingi sana,
Ni 2800 sawa?
umedhulumu watu, umeua, umezini. Wewe ndio uliyemfungia yule mfanyabiashara mwenzako asiuze. Umeenda kwa waganga, ni shahidi. Wewe hata leo hii umemtegea mwenzako madawa kwenye mlango, wewe ni shahidi, wewe ni shahidi. Lakini yeye anakupenda, anataka utubu, atakusamehe dhambi. Wewe atakusamehe dhambi, kwa sababu anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Yesu. Yesu atakusamehe uovu, kwa sababu yuko kwenye kiti cha rehema, yuko kwenye kiti cha rehema. Anawapenda wote, anawapenda wote. Hata kama wewe ni mkuu wa dini, anakupenda.
Anawapenda wote. Hata we ni kahaba, umevunja miji 30, hata jirani yako umemvunjia mji, Yesu anakupenda hivyo hivyo, anakupenda wewe.